Sijui nizungumze Kiswahili, Kiingereza, vyovyote vile. How many people here cannot follow Kiswahili? You need. Mnaweza kuelewa? Sawa. Sasa asiyeelewa akae karibu na mtu. Because Swahili now is an international language, and I feel very guilty while I'm a Tanzanian not to be able to communicate in Kiswahili. So for those who cannot follow Kiswahili, then maybe it's an opportunity for you, and this would be an incentive for you to learn faster Kiswahili, like I did learn English. Your Excellencies, members of the Aga Khan community, I'm very privileged today to be invited to speak here on the gender equality and empowerment. And I also want to thank all the people who are present here. I hope I'm not going to repeat what other people have said because I was not here. If that happens, just raise your hand and say, "Bibi, stop it, we have heard that one." Ndugu zangu, mimi ndiye Gertrude, Mama Gertrude Mongella. And I think sasa hivi nahama naingia kwenye ubibi, kwa sababu mwaka kesho, if you want to know my age, I'm a twin sister to the United Nations. I was born the year the United Nations was born. So tomorrow I'll be celebrating with my twin sister the 80th birthday. First of all, I would like to apologize. I think the apology I say it in English. I went to Nairobi for a meeting, and I was supposed to come back to yesterday evening. The plane was supposed to take off at 9 to come to Dar es Salaam, Air Tanzania. So what happened, it had, I think, some problem with the weather. They said they were going to Mwanza, Bukoba, and when they were about to land to Mwanza, the weather was bad. The plane had to go to Kilimanjaro and stay there, and then later on go to Mwanza, Bukoba, and come back to Dar es Salaam. Kwa hiyo tumekaa, tumekesha, tumepanda ndege saa 9:30. Kwa hiyo tumefika hapa kumekucha, kuja kutoka airport kufika nyumbani, kwa kweli nimefanya kugeuza tu. Sasa baada ya kuomba radhi, naomba niseme haya yafuatayo. Ni miaka 30 tangu nilipopata nafasi ya kuteuliwa na Umoja wa Mataifa, Katibu Mkuu Boutros Boutros Ghali kuwa katibu mkuu wa kuandaa mkutano wa Beijing, the Fourth World Conference on Women. It was indeed a shock of my life. I mean, coming from an island in Lake Victoria, and then you are appointed. And when I went To the United Nations, I found a big map of the world, almost the whole world. And I was looking for Ukerewe, I couldn't find it. So I cried. I said, so I'm lost. I don't see the island I come from. But anyway, I had to wipe my tears and say, kazi inaanza. So that's how I started. And maybe the most interesting thing, when I went to the office of the Secretary General, I thought he would just pour out the people who are going to work with me. Instead, he said, Madam, you are the Secretary General. You have to organize how you are going to work. And I said, what about the human resource? He said, well, you might as well want to use the division on the advancement of women, which was only 12 people. Sasa mimi nikasema, watu 12 kutengeneza mkutano wa dunia nzima kama ninavyoona kwenye ukuta, inawezekana? Nikaona haiwezekani. Kwa hiyo nikaanza kutumia akili, nitatafutaje wengine wa kufidia? Nikasema aha, nitatumia mashirika ya Umoja wa Mataifa kwanza kuomba wafanyakazi waletwe kwangu wawe seconded, lakini pia hata katika kuandaa mada mbalimbali pia nitaomba. Kwa mfano UNICEF, nikawaambia mambo ya watoto ni yenu. Kwa hiyo tunaposema the girl child, naomba mfanye hiyo kazi. Nikawaambia watu wa WHO mambo ya afya ni yenu. Kwa hiyo nikaenda hivyo nagawa kazi mpaka nikafika mahali ambapo kwa kweli nilianza kujisikia vizuri pamoja na wale watu ambao walikuwa wanaletwa kwenye idara kutoka mashirika mbalimbali. Sasa pesa, nikasema mimi natoka Ukerewe, pesa za kuenda, kwa sababu watu wengine wakipewa vyeo wanaleta na nchi zao zinasaidia kuongeza mchango wao katika Umoja wa Mataifa. Mimi sikuwa na mchango wowote. Nikasema basi nitapiga yowe, na kweli nilipiga yowe. The first institution I visited, I went, because I was so new in New York. So one day I just started walking around and found Ford Foundation. And then I said, why don't I enter this building? So I went in kama mwanamke wa Kiswahili kweli. Kagonga tu mlango, haya hodi, sioni anayeelewa hodi yangu. So somebody came to the door and I said, I'm the newly appointed Secretary General of the World Conference on Women to be held in Beijing. Can I see the boss? And they said yes. So I met the boss. And then I thought, what am I going to say? And I said, I have to say something. So I introduced myself. After the introduction, they gave me a cup of tea. And after my cup of tea, I said, I want to tell you a story. Because I'm an African woman and we are very good at storytelling. So I said, oh, welcome. So I said, there is a story of a centipede. The centipede had a child, a baby. You know, the centipede had so many legs. Kwa hiyo akasema siku moja anamwambia mtoto, tembea, tembea.
Child said, which leg do I start with? Mama akasema tembea, tembea. Mtoto akatembea. Hajui mpaka leo ni mguu gani ulianza. Yule baba akasema, sasa nikasema na mimi nimekuja kufanya huu mkutano, nimeambiwa tu na Secretary General tembea, tembea. Sasa sijui mguu upi nitaanza nao. Kwa hiyo akasema, what exactly do you mean? I said, can you just give me some seed money to call at least a working group which will help me to define the what we want, which areas we want to cover, and therefore, and also to strategize how to reach out to the world. I want this conference to be a real world conference so that every person in the corner of the world can hear the stories. So they gave me $100, $100,000. So I said, nikarudi mbio. So that's how they started. Na ndio maana kwa Aga Khan, baada ya kuzungumza, nataka baadaye niwaambie nataka kutembea, lakini sijui mguu gani. Lakini mradi wameeleza vizuri, nadhani nitajaribu kuona ni mguu gani. So, but I succeeded. The conference was known all over the world, even to the smallest islands, not only in Ukerewe, but in the Caribbean and in the Pacific. And I made sure I visited countries in the world as much as I could. I even went to Papua New Guinea. I went to Iceland. I took an opportunity to be a tourist, but a working tourist. And I made a principle that when it comes to other agenda, the presidents or the heads of states get involved personally. I'm not going to allow myself to meet anybody below the president or next to the president, because the women is a very serious agenda. It's not an issue for women, it's an issue for society. So I managed. I saw the Pope, and everybody thought, how do you manage to see the Pope? I had some questions to ask him. He talked to me, but he never mentioned about abortion. Because if you are a Catholic bishop, you don't, I mean, Pope, if you talk about abortion, you are no more a pope. So, and then I looked at my tribe because of lack of child survival. My tribe, it was a taboo to abort. If you do it, you do it in secrecy. Because when you expect, your husband is expecting, your mother-in-law is expecting, your father-in-law is expecting, your in-laws, all of them are expecting. So if you abort, wote watakuuliza wewe, hiyo mimba umepeleka wapi? So I'm just giving these examples of things, of people I met. And I met the president of Cuba. He was interesting too. I can mention a lot of people who were very interesting whom I visited. But I wouldn't like to make this story long. I just want to now go to the agenda.
In Beijing we decided unanimously after negotiations and negotiations, we decided on 12 areas that we're going to look at: afya, elimu, uchumi, kumwezesha mwanamke kiuchumi, ambayo ndio Aga Khan Foundation wanafanya, swala la kuondoa umaskini, kwa sababu mtu maskini hawezi kumfanya akawa sawa. Umaskini unadidimiza mtu. Kwa hiyo tuliona duniani maskini wa maskini ni mwanamke. Kwa hiyo lazima tutafute mbinu ambazo zitamtoa mwanamke katika dimbwi la umaskini, ili sasa azungumze vizuri, apate sauti ya kisiasa, political participation and decision making. Wanawake walitaka amani, kwa sababu bila amani, na sisi tulio Tanzania tumeona watu wanavyohangaika. Tuliona Rwanda ilivyoingia kwenye genocide, tumeona Burundi kila siku watu wana mizigo mgongoni, tumeona DRC mpaka leo wanawake wanahangaika, kwa sababu vita inapotokea anayeumia sana ni mwanamke na watoto na wazee. Kwa hiyo maeneo yote hayo tukaangalia pia rasilimali, kwa sababu ni kiasi gani cha rasilimali za dunia hii ama mataifa yetu yanaingia mikononi mwa wanawake. Na bila rasilimali huwezi kujenga shule, huwezi kusema utamuelimisha mwanamke ama utafanya afya ya mwanamke iwe bora bila kuwa na rasilimali za kutosha. Kwa hiyo haya yote tuliyaweka na kuyaorodhesha. Baada ya kufanya hiyo kazi ya ndani, tukaanza sasa vikao vya maandalizi vidogo vidogo, lakini sura ya maandalizi yetu yalikuwa kama ile spring unavyoiona, inakwenda inatanuka inatanuka mpaka inatanuka sana. Tulitaka tuanzie chini na tuende juu, ili tunapofika Beijing masuala haya 12 yamezungumzwa katika ngazi za mataifa, na ndani ya mataifa zimeenda kwenye wilaya, mikoa. Na tukimaliza hapo tunakuja kwenye miunganiko, kwa mfano AU, COMESA, SADC. Yote hayo tunakwenda tunaunganisha mpaka tunafika juu. Ndio ilikuwa dhana ya maandalizi, na tukihusisha kila mtu, mwanaume, mwanamke, na mwisho wake tukasema mapambano haya ya kutafuta usawa wa mwanamke hayatafanikiwa kama hatutafanya pamoja, wanawake na wanaume wakaifanya hiyo kazi. Na katika kuchambua mambo haya, nakumbuka wakati mwingine mengine sura yake ilijitokeza jinsi tulivyokuwa tunafanya maandalizi. Siku moja nikaitisha kamati ndogo tu hapo New York, na ajenda ilikuwa uzazi wa mpango. Katika kutafuta kuboresha afya ya mwanamke, masuala ya uzazi ni muhimu. Nilipoingia kwenye ukumbi kama mlivyokaa hivi, Nikakuta kila mtu ana mvi, nywele nyeupe, ndio wajumbe wakuja kuzungumza masuala ya mpango, uzazi wa mpango. Sasa mimi nikajiuliza, hawa ajenda hii haiwahusu. Kama kuyakoroga wameisha yakoroga. Mtu ana miaka 80 kama mimi, nashiriki namna gani kwenye kuleta sera ya watu wengine juu ya uzazi wa mpango? Hapo ndio nikajifunza ni lazima tuchukue rika zote, na katika mkakati tulifika mahali kila mikutano ya kanda kama ya Afrika pia kulikuwa na mikutano ya kanda ya vijana katika Afrika, Latin America na mahali pote. Kwa hiyo ikatusaidia pia kuweka mawazo ya watu vijana, wazee. Lakini pia tulijitahidi, na mimi nilikuwa nimesema hakuna masuala ya kuzungumzia north south. I said no. When it comes to the agenda of women, literally there is no north south. Violence against women is the same all over the world. It is the same violence against women. And sometimes it's even tough for women in the north. So I said, let's eradicate this division of north-south, developed and developing. Because I could see for the developed countries and developing, we only differed when it comes to the issues of women. We only differed on the level of development and maybe accessibility to technology and science. Otherwise, we're the same. So, women, for example, have a responsibility to wash dishes. At that time, you couldn't think, 30 years back, you couldn't think a man can go to the kitchen and wash the dishes. It was almost a taboo in many areas. Kama huku Waswahili, mwanaume unaingia ingia jikoni unatafuta nini? And it's the mothers who used to say that to their boys. Don't go to the kitchen, you are a man. 30 years back. So I said, look, we only differ on the technologies and sciences. So why the woman of the North at that time was looking for the dishwasher, the woman in Tanzania was looking for the water to wash the dishes. And I discovered that if we don't tackle these issues in the right way, we are going to lose. So when women raised in developing countries developed, they raised their voices on why men are not washing the dishes. They manufactured the dishwashers. And when they complained about washing nappies because diapers came after Beijing. When you went to Beijing, majority of us in developed and developing countries, we were using nappies. So the difference was in the developed countries, the men manufactured the dishwasher. And I thought this was the wrong method. We are not asking for that. We are asking for an opportunity where men and women work together as human beings. So we continued with the preparations.
And we kept on discovering more. We also, one thing which I worked on was to do away with religions, discrimination of religion. To say, fortunately, I came from Tanzania, and Mwalimu Julius Nyerere was still alive. And he hated people who looked at themselves with tribal and religious differences. So I applied the same principle. We are going to Beijing as women and the men who will come. So we shouldn't look at our religions, at our tribes. And you know, Beijing has helped me a lot as a politician. When I came back to Tanzania, I had a lot of tolerance, political tolerance. Because you tell me this is Chadema and this is nini, wala sijui majina. And this is CCM. So what? I have so many friends from different parties. Because this was, Beijing cured my discrimination, party discrimination, political discrimination. Because I met so many people with so many political parties. Now with 19 parties in Tanzania, it wasn't a big deal to me. So I said, if I tolerated women from DRC who had 400 political parties, they now have 1,000 in DRC. So I said, why don't I tolerate Chadema, sijui nani, CUF and everything? Mimi sipati tabu. Mimi sipati tabu na chama chochote kile. Napata tabu na hoja tu. Ukijenga hoja vibaya na kutoa nje ya mstari. Lakini kama umejenga hoja vizuri na kusikiliza, mimi sipati tabu. So what I want to say is the experience of Beijing, I can never compare it to any experience I have had in my years. And I would like to say the implementation. Most people want to look at the negative side. Many people say this has not been done, we have not achieved that. I say yes, but what have we achieved? We have achieved a lot. Now, women is a permanent agenda. So that itself is a big achievement. Na kuona, women is now a permanent agenda. And that is enough. It's a big success. People cannot run away from it any longer. So, Aga Khan Foundation, you are on the right track. You are implementing a permanent agenda. Na ninawatakia kila la heri. Na tuendelee kushirikiana ili siku ya siku tuone watu kama hapa Tanzania tutofautiane tu kwa vipaji alivyotupa Mwenyezi Mungu, lakini sio kwa sababu huyu ni mwanamke ama yule ni mwanaume. Tukifika hapo tutakuwa tumefanikiwa, kwa sababu hata ukatili wa kijinsia tunaoona ambao sasa hivi katika siku hizi 16 tunaupigia kelele, unatokana na kutomwangalia mtu mwanaume na mtu mwanamke. Mkaona ya kwamba huyu ni scientist. It doesn't make a difference whether it's a woman or not. Me, my mother was the greatest botanist in my village, although she didn't have a degree paper. She knew all the plants in the village. She could tell you this is for that, this is very dangerous, don't touch it, because it has ina upupu. So this you can use it for malaria. Ukiharisha mtoto akipata homa mpe majani haya. She was a botanist. Sasa nilikuwa namheshimu as a great botanist. That's what we want, to get to the world where there is peace, a world where women and men have equal opportunities. In fact, I normally want to say equal opportunities, because equality per se to me doesn't mean anything. I kept on looking at people in my village, and I said, do I want to be equal to that man who drinks so much? Or do you want to be equal to that man who is suffering from worms and malaria? Do you want to be equal to that man? And I went on the list and said, no, I think I'm looking for equal opportunities. That's what Aga Khan should do. Create a woman who does not face obstacles that limit her power to act, to participate even in decision making. Kwa hiyo mimi mkiniachia nitazungumza mpaka kesho, na nimemwona anayehusika ameanza kunizengea zengea hapa. Sasa sitaki kumuudhi kwa sababu nataka aendelee kunikaribisha. Kwa hiyo naomba niwashukuru na niwape moyo Aga Khan, na mimi niko bado na nguvu, ni msichana. Kwa hiyo niko tayari tufanye kazi pamoja pale ninapoweza kushika, basi niendelee kufanya kazi na nyie na kuwapa moyo na kutangaza foundation hii ili kila mtu ajue kazi ambayo mnaifanya. Asanteni sana.